Lakini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu sisi ambao tuko hapa peke yake Mungu ametupa pumzi za kumshukuru sana. Kwa hiyo nichukue nafasi hii mimi nikiwa kama msemaji hapa nikusema karibuni, jioneni mko nyumbani hapa, kila kitu kinaeleweka. Yaani panga, pangua, bandika, bandua, ndio tunachosema hapa. Shughuli tunayo. Tunalimwagaje mwagaje Petit. Nikisema sana nisione kama vile natoa wasifu wa marehemu. Unajua sema kumbuka bwana akipewa nafasi anaongea. Hapana, lakini kwa sababu mwenyewe mwenye nia, mwenye jambo lake yupo, itakuwa fursa ngumu kukaribisha Petit, lakini kukaribisha crew nzima ambayo iko hapo kwenye table ili kuja kujua kwamba Petit kuelekea siku ya Kian 40 40 40 unasema unalimwaga, unalimwaga nini? Unalimwagaje? Ukishalimwagaje hao unawamwagia, je, mashtaka yao itakuwaje? Hao watalizika washamwagiwa tu hilo jambo unalimwaga. Kwa hiyo karibu sana Petit, nikukaribishe rasmi kwa ajili ya kuzungumza na ndugu zetu waandishi wa habari ambao kwa namna kipekee wameweza kuitika wito huu hapa Serena Hotel. Kwa karibuni sana, kuweni mna mengi sana leo mazuri yataendelea hapa. Mkiakosa ya Petit basi mimi nitawapa ya Dodo ambaye peke wake Petit au mzazi mwenzie Petit. Kuna mengi, yani nikisema kuna mengi yamejipanga kama vile mwendo kasi ya Kimara gerezani. Petit karibu sana. Petit karibu.
Asante sana. Kwanza nashukuru sana waandishi wa habari wote mliokusanyika hapa. Nimejisikia faraja kuona kwamba nimewaita na mmeitikia wito wote kwa pamoja, nashukuru sana. Nawasalimu tena kwa mara ya pili. Kumbuka nishawasalimia na mimi nawasalimia. Habari za asubuhi. Mimi naitwa Ahmed Hashim almaarufu Petit Man Wakuache, Baba Taraji, lakini pia unaweza ukaniita Baba Kian au Baba Baby Boy.
Hilo ndo jipya sasa hivi ndio linaenda Baba Baby Boy.
Baba Baby Boy, yeah. Dhumuni la kuwaita hapa ndugu waandishi wa habari ni kutokana na shughuli ya mtoto wangu Kian ambayo itafanyika tarehe 11 nyumbani kwangu Mbweni, na dhumuni hasa hasa lilofanya mimi niwaite hapa na wakusanyike, nimewaita ili nilimwage. Nilipozungumza nataka nilimwage, kulimwaga ina sound kama kitu ambacho labda unamwaga labda maji, unamwaga nini, na ukishamwaga ujue siku zote hawezi akazoreka. Umeelewa? Dhumuni la kusema kauli yangu mbivu kwamba ni nalimwaga, umeona? Kwenye 40 ya mtoto wangu kutakuwa ni kuna vitu vingi sana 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 sana. Kimojawapo ni kitu ambacho kitakuwa kitawaacha watu tofauti kabisa na hawataamini kwamba Petit ningeweza kufanya kitu kama kile. Kwanza kabisa mimi ni Muislamu, naitwa Ahmed Hashim Ngahemela na Mpogolo wa Ifakara.
Kwenye mpunga.
Mara nyingi sisi Waislamu tunakuwa kuishi na mtu ndani pasipo kumaliza jambo inakuwa si vizuri kiupande wetu. Umeona? Kwa hiyo nikisema sentence hiyo ina maana wenye kunielewa wamenielewa. Umeona? Mimi ni Muislamu, siwezi kukaa na mtu ndani vile. Ilitokea tu bahati mbaya kwa sababu pia dini yetu hairuhusu kuoa mtu akiwa labda ni mjamzito au vipi, umeona? Lakini tunavyoelekea kwenye Kian 40, niliposema kuna vitu vingi nitavimwaga, mojawapo nasema kwamba mimi ni mtoto wa Kiislamu, kwa hiyo nimelelewa katika maadili ya Kiislamu, ukiachana na mambo ya rasta nini, lakini sisi wengine tunaijua dini na tunaswali kama kawaida. Vitu vingine ni imani tu.
Sana sana.
Kwa hiyo naenda kulimwaga. Je, Petit atalimwaga kitu gani? Kulimwaga kuna vitu vingi ambavyo nilivipitia hapa katikati. Nilisikika nilifanya interview tu moja, lakini hata nyinyi ndugu waandishi mshanitafuta sana, lakini hamkubahatika kunipata mimi kufanya interview na mimi. Lakini siku yangu ya kulimwaga ndo siku ya mimi nitamwaga vitu vyote na nitaongea ukweli wote ambao uliokuwa kwangu mimi na maisha yangu yote yanayonihusu mimi pamoja na mpenzi wangu, yani historia yetu na vitu kama hivyo. Leo hii natoa tamko lingine la pili, siku ya tarehe 11 kuna kitu kikubwa ambacho kinakwenda kufanyika kwenye ile shughuli. Kwanza kitu chenyewe ni cha baraka, pili inakuwa ni bless. Mungu ametubless na ndio maana tumefikia huko. Umeona? Tatu, sitaki nimalize uondo wote hapa. Umeona? Kwa sababu nikimaliza ni uondo wote nyinyi wengine mtakuwa mshaelewa. Kuna lingine kubwa zaidi ambalo siwezi nikulisema, lakini tarehe 11 siku hiyo itakuwa hewani na itakuwa live kupitia TV3 channel 197 na 131. La pili pia kuna nyimbo ambayo imetengenezwa inazungumzia vitu vyangu fulani fulani ambavyo vilinikumba na wanaelewa pia wataelewa. Kwa hiyo nyimbo ipo na baada ya hapa itakuwa ipo kwenye channel yangu ya YouTube Petit Man. Umeona, nyimbo inaitwa Nalimwaga, yuko Mzee wa Bwaksi, yupo na Dulla Makabila. Umeona?
Kwa hiyo hapo mnazidi kuelewa sasa nalimwaga vipi. Naona watu mshaanza kukimbilia YouTube saizi. Bado mimi nikishamaliza kulimwaga hapa ndo nitaenda kulimwaga YouTube. Na season sio kwamba imeishia hapa, season bado inaendelea. Yaani leo kesho nina season kubwa sana na nina surprise nyingi sana ambazo watu hawajazoea kuziona kwangu. Nikitoka hapa nadhani zitamwagika tu huko na zitaonekana vitu vingi sana.
Petit umemsikia? Imekuwa shauku kubwa sana kila mtu aliposikia kwamba Petit analimwaga vipi. Lakini katika maelezo yake Petit utakuwa unajua kwamba jinsi gani anaenda kulimwaga. Mimi nina shauku, kifua changu hakigandishi, friji langu mimi compressor mbovu. Sijui nilisema naenda kulimwaga. Maana mimi ndugu yangu compressor mbovu mpaka peleke kwa fundi Magomeni tena nitakuwa mtihani. Kifriji langu aligandishi, natoa maji ya baridi no barafu. Unaona? Kwa hiyo ndugu yangu natamani kama vile niseme ila unaenda kulimwaga Petit, kwa sababu ninajua katika miongoni mwa watu ambao wanaenda kulimwaga, mimi pia sikio nitalimwaga afu Petit nitamzoresha vivyo tunaenda kulimwaga tena nje wote wawili.
Jana hivi kama aliweke sawa jamani, jambo lipo la kweli au la? Sifanya kazi ya kulimwaga
Sijawahi kuonaga wambea wanavaga miwani.
Unajua safi, swali lako lilikuwa halitakii ni kujibiwa, lakini acha nikujibu. Kiukweli yule ni mzazi mwenzangu na sina tatizo naye. Japokuwa tofauti zote zilizotokea, mimi sina tatizo naye. Yeye ni baada ya mahusiano yake ni kuharibika, ni kweli alinitafuta. Na tukakaa
Jamani.
tukaongea, lakini tuliongea vitu vingi sana. Lakini sasa siwezi nikalimwaga hapa.
Hata mbona ulimwaga hapa tena ndugu yangu tena mambo hapa kubaya bora kwa damu ile kwa mbwimbwa.
Lakini ni hivyo, yeye alivyotoka kwenye mahusiano yake aliyokuwa ndoa yake yani. Ni kweli alinitafuta, lakini kunitafuta huko kama mzazi mwenzangu tuliongea vitu vingi sana. Umeona? Ambavyo siwezi nikaviongea hapa. Yeah. Lakini ni kweli alinitafuta.
kati ya kulimwaga utavizungumza.
Yaani wewe
Sasa hapa tutaulizana maswali hayo, nitakuwa nimejibu vitu vingi sana.
kuisemea Simba yani K Mzwanda anataka kumsemeaje Petit?
Sasa hilo swali naomba mimi nisilijibu kwa sababu ni siku ya kulimwaga. Huwezi jua hiyo surprise nilokuambia ipi, huwezi jua. Kwa hiyo we stay tuned. Yaani kila kitu ni kitakuwa live on StarTimes. Yeah. Asante sana.
K Mzwanda kiufupi tu hawezi kuja hata akialikwa. Wengine karibu bro.
Swali kwa David Malisa.
Okay. Ni mama yetu. Sawa. Mama bado ana nafasi of course naamini.
Kwa kadi amepelekewa mama.
Yule ni mama yetu.
Atakuwepo kwa mama
Mimi mama yake Petit, mama yangu mimi, hata mama yako wewe pia ni mama yangu mimi. Unaona vizuri eh? Kwa hiyo sisi bado tunabaki kwenye engo ile na mama. Kwa nani?
Diamond atakuwepo.
Nani?
Diamond.
Hii. Ne? Maana mwana ndo kana limwage hapa hapa. Haya, kuna lingine kaka.
Kwa sababu unajua kwa nini nauliza hivyo vitu? Kwa sababu
Kaka umeuliza kwa mama, umeuliza na bwana mdogo.
narudi kwa mashemeji pia. Kwa sababu ni familia yake ile, Petit amezaa pale na watoto, kwa bado ni familia moja.
Anania nimekujibu, hata akialikwa hawezi kuja, mimi ndo nimeongea.
Kumbe hawezi kuja, ndaki karibu hawezi kuja.
Yani hivyo.
Basi nashukuru bwana msemaji.
Amina. Kuna lingine ndugu zangu?